Naam, kila siku ya wiki na mikiki mikiki, moja kati ya wasanii waliimba hivyo na kusema ikiwa ni Juni 3, 2025. Karibu sana kwenye kipindi cha Mlimani Leo asubuhi, tuweze kuangazia yale yote ambayo imepata nafasi katika kurasa za mbele kwa wino uliokolezwa, nasi tunapita nayo hapa hapa. Mimi ni Richard Machibya, nikukaribishe sana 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 hadi pale ambapo nitakwambia kwa heri kwa sasa. Na tuanze kutupia macho katika gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki ambalo limeandika mageuzi mashirika yazaa gawio bilioni 900, hapo msajili hazina mapato juu asilimia 40 kufanya ukaguzi kama wa CAG. Ukurasa wa pili una undani wa taarifa hiyo, lakini pia NIC kuingia soko la hisa sekta binafsi kuendesha mwendo kasi. Hii pia ni habari ambayo utaipata hapo katika ukurasa wa pili. CCM bwana yataka umeme megawati 800. Ukurasa wa 4 una undani wa taarifa hiyo, lakini pia taarifa nyingine ambayo imepewa ukubwa katika gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki ni NHIF yashtukia upigaji bilioni 5.7 hapo, lakini pia kadi za wanachama 983 zasitishwa, trilioni 1.6 kutekeleza vipaumbele 10 vya afya. Ukurasa wa 21 una undani wa taarifa hiyo. Moi nayo yaanza tiba kwa Kilimnemba, kisukari cha pungua, unene waongezeka. Habari yapo utaipata katika ukurasa wa 21 katika gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Tuangazie sasa kurasa ya nyuma ambayo ni mahususi kwa ajili ya masuala ya michezo. Taarifa ambayo imepewa ukubwa hapa ni Yanga yakazia msimamo wake. Msimamo upi? Basi chukua gazeti lako la Habari Leo michezo uweze kufahamu yote ambayo yamejiri hapa. Lakini pia serikali kuendelea kuwekeza michezoni, lakini pia Pyramids mabingwa Afrika, Mayele ni shujaa, wameandika hivyo. Sasa tutupie macho katika gazeti jingine ambalo ni gazeti la Uhuru, ukweli daima. Wao bana, taarifa ambayo imepata nafasi kubwa kabisa ni utumiaji nishati safi washika kasi. Dr. Biteko asema katika kipindi cha mwaka mmoja matumizi yameongezeka toka asilimia 6 hadi 16. Habari ukurasa wa pili inaeleza zaidi hapo katika kidokezo pia. Lakini pia taarifa nyingine ni kazi na utu, tunasonga mbele, CCM wao wakija na ajenda hiyo kuelekea uchaguzi mkuu. Lakini pia serikali yaalika wawekezaji ujenzi viwanda vya vifaa tiba hapa nyumbani Tanzania. Ukurasa wa 6 una undani wa taarifa hii katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Tutupie macho katika gazeti upande wa nyuma ambapo mahususi kwa ajili ya michezo imeandikwa Majaliwa asema serikali imefanya mapinduzi sekta ya michezo, na katika habari picha wako hapo wakipeana kongole pamoja na tuzo hiyo ambayo wameishikilia. Lakini pia taarifa ambayo imezagaa sana barani Afrika kwa sasa ni kuhusiana na ushindi ambao umepata Pyramids. Mayele achomoza Afrika, Twiga Stars kuikabili DRC, ukurasa wa 21. Lakini pia Neila azitaja Simba pamoja na Yanga, ukurasa wa 21 una undani wa taarifa hii. Sasa tutoke katika gazeti la Uhuru ukweli daima, tuangazie taarifa nyingine katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Haya, sababu kanisa la Gwajima kufutwa tutazisoma hapo katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia Lissu azua zogo kotini, pia ni habari ambayo imeandikwa hapa katika habari picha, akiwa Tundu Lissu pamoja na watu ambao wanamuongoza hapo, watu wa usalama. Lakini pia Mbowe kuibuka Chauma wauliza swali. Kwa hiyo majibu utayapata katika ukurasa wa 4. Ukimya washtua. Sasa taarifa nyingine ni Mchechu atangaza serikalini kuvuna mabilioni siku ya gawio. Ukurasa wa 4 una undani wa taarifa hii hapo. Lakini pia katika masuala ya afya hapa wanasema kwamba ARV kuzalishwa nchini, huduma bobevu kila kona. Ukurasa huu hapo wa 3 una undani wa taarifa hiyo. Haya, tumeongea sana kuhusiana na mwendo kasi. Taarifa hii hapa, mwekezaji mpya kununua mabasi 177 mwendo kasi, ukurasa wa 18 una undani wa taarifa hiyo. Sasa tugeukie upande wa nyuma wa gazeti hili ambapo ni Nipashe michezo. Wao wameandika Mo rasmi wabakisha Fadlu pamoja na Matola, mkakati wa kusajili mastaa wanne katika msimu ujao waendelea kunoga baada ya afu wameweka hapo. Kwa hiyo kwa undani zaidi unaweza ukasoma gazeti la Nipashe michezo kuweza kufahamu mengi zaidi. Stori kubwa tu ambayo ni kombe la ubingwa barani Afrika, Mayele na Pyramids waweka rekodi CAF. Lakini pia katika habari za kimataifa ni dogo wa PSG ya Mpiku Yamal. Imeandikwa hivyo.
Sasa tutupie macho katika gazeti jingine ambalo ni gazeti la Mwananchi Tanzania. Story ambayo imepewa ukubwa zaidi ni sababu kanisa la Gwajima kufutwa, msajili aeleza kiini cha tatizo akigusia mahubiri yake. Lakini pia mwenyewe atinga kanisani kuendesha ibada, adai hakuna mwenye ubavu wa kulifungia kanisa, waumini wake wafunguka kilichotokea. Haya, gazeti la Mwananchi lina undani wa taarifa hiyo. Lakini pia taarifa nyingine ni mnyukano wa kisheria pale kotini. Kama ambavyo tunafahamu mikakati ya jana iliyotokea pale mahakamani. Lakini pia taarifa nyingine ni kuhusiana na masuala ya afya kama tulivyoona katika magazeti yaliyopita, na hapo wameandika serikali yaanza kununua ARV, budget ya afya ikifikia shilingi 1.6 trilioni. Lakini pia Chadema wajipanga kabla ya kumvaa msajili. Ukurasa wa 6 una undani wa taarifa hiyo. Sasa tutupie macho katika gazeti hili ili ukurasa wa nyuma ambalo ni gazeti la mwisho kwa siku hii ya leo, na lenyewe ni Mwanaspoti. Sasa Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika Nabi akomaa na Ahoua. Taarifa hii hapo unaweza ukaipata katika gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lakini pia taarifa nyingine ni masharti ya Mokwena pale Yanga wameandika hivyo. Lakini pia Manula katikati ya timu 4. Ni taarifa ambayo pia imeandikwa hapa. Lakini pia kuna taarifa ndogo ndogo ambazo ziko hapa, ziko ndani ya gazeti hili. Unaweza ukajipatia gazeti lako la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani kufahamu mengi zaidi ambayo yameandikwa humu ndani. Sawa, kufikia hapo tunakuwa tuna la ziada. Tukushukuru sana wewe ambaye ulitenga muda wako kutufuatilia tangu kipindi tunaanza mpaka hivi sasa. Mimi ndiye Richard Machije kama semavyo Ibrahim Mgaza. Tukutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutokea hapa.